Rais mstaafu awamu ya nne Dr. Jakaya Kikwete amesema licha ya sasa kujishughulisha na shughuli za kilimo na ufugaji kijijini kwake Msoga, bado amekuwa anaendelea na juhudi zake za usuluhishi wa migogoro tofauti ikiwemo ya kisiasa na kijamii ndani na nje ya nchi. Dr. Kikwete ambaye pia ni mwakilishi maalum wa Umoja wa Afrika katika mgogoro wa Libya amesisitiza umuhimu wa pande mbili za mgogoro nchini humo kuheshimu makubaliano ya amani. Akiwa kwenye mazingira ya nyumbani kwake kijijini Msoga, Rais mstaafu Kikwete anaeleza zaidi namna anavyoendelea kutafuta suluhu ya mgogoro wa kisiasa nchini Libya.
Umoja wa Afrika waliunda kamati ya marais watano kwa kushughulikiana na mgogoro huo. Mwenyekiti wake ni rais wa Brazzaville. Tarehe 9 mwezi ujao kutakuwa na mkutano kupeana taarifa ya hatua zilizokwenda. Mimi nishakwenda kule. Nishakwenda, nimekutana na viongozi wa pande nne zile kubwa katika mgogoro ule, nimezungumza nao, nimetoa taarifa yetu. Baadaye viongozi wawili wakaenda Ufaransa, wakakutana na rais mpya wa Ufaransa Macron. Linalo faraja ndio kwamba mazingira ya uhasama yamepungua sana, mapigano yamekuwa sio taarifa za kawaida tena. Kwa hiyo kuna hali ya utulivu na tumeanza kuzungumza na pande zote hizi mbili na kwa nasi tunaona kuna hiyo hali ya kutokuwepo kwa mapigano.
Dr. Kikwete akiwa jirani na zizi kubwa la mifugo yake ameendelea kupiga stori na MCL Digital na kusema bado jamii inamwamini na kuheshimu ushauri anaopendekeza kwao, na hapa anataja mgogoro wa hivi karibuni wa makabila ya Wamasai na jinsi alivyoutatua huko Chalinze.
Hii jamii ya Wamasai tunaoishi nao hapa wanagombana. Sasa mimi nimekuwa nafanya kazi ya kuwasuluhisha. Unajua alifariki laiboni wao mkuu. Sababu ya kufariki laiboni mkuu hawaelewani juu ya nani nani achukue nafasi. Kwa wamefika mahali hawakuelewana, wakaja kwangu mie, nisaidie mzee. Nimekaa nao karibu wiki nzima. Nimekaa nao wiki nzima. Alafu niambia sasa wao ndio wakazungumze. Alafu tukutana tena tarehe 3 mwezi wa 9. Nilikuwa nashuka na nje lakini na ndani pia si sawa kwa sababu ni jirani zetu, wasipoelewana itakuwa tabu.
Alipoulizwa namna anavyoendesha maisha yake ya kila siku kijijini Msoga wakati huu ambapo amestaafu rais, Kikwete anabainisha.
Kwenye kufuga mifugo wanahitaji malisho. Malisho ya kwanza ni majani haya. Unaona? Haya, bafa. Tunawalisha haya ndio majani wanayokula ya kawaida. Lakini wanahitaji pia aina nyingine ya vyakula ili viwawezeshe waweze kutoa maziwa mengi. Hata mahindi haya tumeyapanda kwa ajili ya zaidi tumelenga mifugo. Kwa sasa tumechelewa tu mpaka yamefika stage hii, lakini tutakapopanda mengine tunataka kabla haya hatujafikia kuvuna, hatujafikia kukomaa, tutayakata. Tunayazika ardhini, tunaita silage. Tunayazika yanabaki na unyevu unyevu wake huo. Kwa hiyo kila mkitoa mnawalisha ng'ombe wana. Kwa hiyo kwa kweli hata hayo yote ninayofanya hapa ni kwa ajili ya kulisha mifugo. Sio kama nimelima mahindi kwa ajili ya kwenda kuuza. Sababu yangu kwa kweli ni kwa ajili ya mifugo.
Rais mstaafu Kikwete anasema kazi ya ufugaji alianza siku nyingi kabla hajawa rais, na anashauri watu wasipende kusubiri wastaafu ndio waanze kujishughulisha na kilimo na ufugaji, kwani kazi hizo zina changamoto zake ambazo kama mtu hakuzizoea toka awali atakwama.
Usipowachanja hawa utakuja kuona cha mtema kuni. Chanjo, kuogesha, sababu usipoogesha hawa wanaathiriwa sana na maana hakuna adui mkubwa wa ng'ombe kushinda ndorobo, kupe na mbuo, kushinda kupe. Lakini kwa kweli ufugaji huu unasaidia sana. Mimi na ng'ombe hapa zaidi ya 500 hapa karibu. Kuchanganya na hao ndama. Lakini hakuna ng'ombe aliyekufa. Sababu ni ufugaji wa uhakika. Kwamba una hakika ya maji yanayokunywa ng'ombe wako, una hakika ya malisho, una hakika wanapata chanjo, wanapata tiba, hawana sababu ya kufa.